Leo ziara yetu ambayo tunahitimisha hapa katika kiwanda cha sukari cha hapa Kilimanjaro. Kama mnavyojua ni kwamba tumekuwa na zoezi hili kubwa la kuhakikisha kwamba tunaendelea na kuangalia jinsi gani tutaimarisha ukuzaji wa viwanda, lakini upande wa biashara. Kubwa zaidi ambalo nataka kutoa msisitizo, jambo la kwanza, lazima tuvilinde viwanda vyetu vya ndani, viwanda vya ndani ambavyo ndio msingi wa ajira ya Watanzania. Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili, lazima tupende vya kwetu. Hatuna namna yoyote kama hatutopenda vya kwetu. Tukifanya hivi tutaisaidia nchi hii, tutatengeneza misingi mizuri ya ajira, lakini swala zima la uchumi wa nchi yetu. Lakini jambo la tatu ni swala zima la viwanda vya serikali ambavyo tunavyo hivi sasa, lazima tuvilinde, kwa sababu bila kuvilinda viwanda hivi tutasababisha uharibifu mkubwa, na hakika dhambi hiyo hatutokuwa na namna ya kuikwepa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, ajenda ya uzalendo, ajenda ya kufanya kazi kwa uadilifu, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, hili ni jambo la msingi sana. Baada ya ziara yangu hii katika mkoa wa Kilimanjaro leo hii, sasa nitafanya ziara nyingine katika mkoa wa Arusha hapo kesho, lakini niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwa hapa niwashukuru sana kiwanda cha TPC cha sukari cha hapa Kilimanjaro ambao nimeona wanafanya kazi kubwa, wamefanya uwekezaji mkubwa, wanazalisha sukari ya kutosha. Sasa ni jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa Tanzania ndio kipaumbele cha kwanza katika swala zima la matumizi, hasa katika majumbani mwetu, lakini kubwa zaidi kujenga ajira kwa wananchi wetu.
Na sita, na tuna akiba kwenye magodown tani 24,000 ambayo bado inasubiri kwenda sokoni. Kwa hiyo tunapenda kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba sukari inayozalishwa hapa nchini ipo ya kutosha, na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba Watanzania wapende kununua bidhaa za hapa nchini. Asanteni sana.